Unatazama Karata Mbili.
Sawa, ni karata mbili ambayo sasa hivi unaitazama hapa kupitia Dodoma TV. So asante kwa kila mmoja pia ambaye sasa hivi anatazama popote pale ambapo upo.
Yeah.
Umetisha kinoma noma, kwa sababu ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya kila siku ya Jumanne mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12, si ndio?
Mhm.
Story zote kali za kiburudani, lakini pia tuna masuala ya movie, au sio?
Mhm.
Kuna masuala ya fashion, lakini pia kuna masuala ambayo yanahusiana na story zile zote za mastaa wako ambao unawakubali. Basi ni hapa hapa zile video mpya kabisa ambazo zimetoka hujaziona popote pale, ni kupitia Karata Mbili. Tuko na director Ghost ambaye yuko hapa, Mnyamwezi kabisa, of course amekuwa akifanya video nyingi sana.
Mm.
Inakuwaje mzee?
Ah, kitaalamu sana.
Kula tano mzee wangu.
Hizi hapa, hizi hapa.
Huyu ni mwanao, huyu ni mwanao.
Kwanza huyu mwanangu kutoka nikisema kwanza cha kwanza kutoka kwenye Alice mpaka Ghost.
Yeah. Yeah.
Hiyo alikuwa anaimba huyo.
Mpaka sasa hivi bado. Kwani umeacha?
Naendelea mwana.
Sasa bado anaimba mpaka sasa hivi.
Kwanza hiyo Ghost ilitokea wapi kwanza mwanangu hiyo?
Hii ghost ina sababu nyingi.
Mm.
Ina sababu nyingi, ila sababu kubwa sana sio maana ya hiyo ghost, ila sababu kubwa sana ni pin code.
Mm.
Yaani kuna michongo yangu yani haiwezekani kujua.
Ah.
Yaani huwezi kabisa.
Wow. Hawezi kujua.
Trust me, yani hauwezi kabisa kujua. Kwa hiyo ikaja kwenye mtindo huu.
Mm.
Na pia hata jamii ninayoishi nayo wengi sana wananifahamu kwa tunaonana tunafanyeje. Kama street niliyozaliwa, huwezi amini nimezaliwa East mimi.
Mm. Mm.
Lakini hamna mtu ambaye mimi niko naye karibu eti rafiki viwana sijui.
Kikuyu hiyo.
Eh.
Kikuyu hiyo.
Lakini ni shout out yani maniga wote fresh.
Zuu hiyo.
Da, ni noma sana.
Yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Shukrani.
Harakati zinasemaje lakini? Game inasemaje?
Game kitaalamu.
Mm.
Naweza nasema kitaalamu kwa sababu kuna namna ambayo hatua naziona kwangu mimi pia kwa watu wengine, kwa wasanii. Yeah, so na appreciate.
Yeah. Of course umekuwa wewe kwenye video sana, kwa maana ya kwamba nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunapata video nzuri, video kali, wasanii wetu pia waweze kuonekana, hata kile ambacho wanakifanya watu waweze kujua kwamba yo, at least huyu ni msanii fulani hivi anafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka kujua kuhusiana na namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi na hao wasanii. Picha gani ambayo ipo wakati huo ukiwa unafanya nao kazi tofauti na ile ambayo sisi huku tumekuwa tukiona ikizungumzwa kuhusiana na namna ambavyo wasanii wana struggle kwenye kufanya video na directors tofauti tofauti?
Yeah.
Wewe umekuwa ukifanya nao kazi na umeshafanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri ni kwanza ni choice ya wasanii na kumchagua director wanayemtaka, na pia ukija kwenye harakati za kustruggle tunaona kwenye minimum budgets zinazotoka, na sio kwamba mtu anakuwa anaigiza, unaona kabisa mpaka finally kwamba hapa mchongo umeshindikana. Umeshanielewa? Unakuta una sometimes hadi mimi tena inabidi nisimamie namna fulani watu wakae sawa, sijui unanielewa.
Yeah.
Yeah. So kwa sababu wote tunapenda kufanya harakati, so inabidi sio kwamba wewe tu kuja na bajeti ndio itafanya labda tufanye kitu fulani best.
Yeah.
Sometimes anaweza akashindwa sehemu na mimi nikawa na mchango wangu pia ili kuwezesha kitu kile kije kuwa best.
Yeah.
Unajua? So kuna njia nyingi sana ambazo tunakuwa tunapitia sometimes kutembea kwa miguu, unatoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Hiyo ni kwa sababu nauli imeshindikana. Na hata nikisema mimi nitoe nauli mfukoni, tuko
Yeah.
Mm.
watu wengi, siwezi
Eh.
Yeah, ni ngumu.
kuafford, unajua?
Eh.
Kwa hiyo unakuta sasa ndio ile mguu na ndala.
Mm.
Inakuwa ni ngumu sana kiukweli.
Yeah.
Eti mguu na
Hey, hivi karibuni ilikuwa ni wiki iliyopita, si ndio Mo?
Yeah.
Nafikiri ilikuwa Jumatano tulifanya interview hapa na Vixen, baadhi ya Vixen pia walikuja hapa tukawa tunafanya nao interview kuhusiana na swala la moja kati ya changamoto ambayo walizungumza hapa.
Jumatano. Mm.
Walikuwa wanasema kwamba changamoto kubwa ambayo wao imekuwa ikiwakuta ni kutongozwa na directors, au sio?
Yeah. Yeah.
Mm.
Of course ni kitu ambacho hakiepukiki. Yaani ni kitu ambacho hakiepukiki hususan kwa mwanamke. Lakini nataka kujua kuhusiana na hivi vitu.
Yeah.
Ni kweli huwa mnawatamani wale Vixen ambao mmekuwa mkifanya nao kazi, labda baada ya kuona kashafanya kazi sasa anasema hii shughuli hii yenyewe
Eh.
ya moto
Yeah, yeah, to be honest ni kwamba mimi ni mwanaume, unajua, na director yote akiwa wa jinsia ya kiume na yuko fresh, nafikiri anaona.
Eh.
Na pia mahusiano yanaanza popote, baa, msibani, kanisani, au sio?
Mm. Yeah.
msikitini.
Na pia wapo madirector ambao waliwahi kukutana na watu hivyo hivyo na mpaka sasa hivi ni wanafamilia, au sio?
Yeah.
Mm.
Lakini labda tuweke kwenye mtazamo mwingine kwa director ambaye anamtongoza kila vixen anayefanya naye kazi.
Mm.
Huyo ndio inaweza ikawa tatizo. Lakini kuna namna fulani mimi mwenyewe nikiona
Eh.
kitaalamu au sio?
Eh, kitaalamu.
Si unaona kabisa hii ni sehemu ambayo okay, sasa hivi mbona nimeishi muda mrefu, najiweka na unatulia nayo, unajua, na wengine wanakuja mnafanya kazi na hauendelei nao wala uanzishi chochote.
Mm. Eh.
Hiyo safi.
Yeah.
Okay. So mara ngapi imetokea hivyo kwako?
Bahati mbaya ni katika vyote, yani mimi sijawahi kabisa kudate na vixen.
Mm.
Haijawahi tokea.
Yani haijawahi kutokea.
Uvutiwi nao, sio wazuri au ni nini?
Sio sivutii nao, ni kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mahusiano, umeshanielewa, na hayo mahusiano yalikuwa yana support ninachokifanya, so
Mm.
Oh.
nikawa niko kwenye bracket. Kuna michongo mingine, ila nimewahi kuimbisha, unajua
Mm.
Vixen.
Eh.
unaimbisha hawezi kupangua, unapanguaje wakati mimi ndo ninasimamia kila unajua, hawezi kabisa, hawezi kuchomoa.
Walikuwa wanapangua au?
Lakini sasa inabidi nikiona wanaanza kuwa deep, unaona hii tunaenda kuvunja familia, tunavunja ya wasema hapana, tunaona tuendelee na kazi, tuendelee na kazi.
Yeah. Oh.
Au sio? Ah, ongea mwanangu, kwa sababu mimi nimekuja huu mwaka nahisi zaidi wa tano au kama sio wa sita. Umeona eh? Yeah, kwa hiyo nimeona the way ulikuwa unaanza, bado tulikuwa tunaanza pamoja tuseme, unajua.
Yeah, man.
Na kitu ambacho nilichokuwa nakiona kutoka kwako ni kwamba ukaja kufanya vitu vingi, yani mziki, ukaja kwa kwenye series hivi mini series ambapo ulikuwa unaweka YouTube kule kila kitu.
Yeah.
Nataka kujua yani hiyo ilikuwaje transformation, ni kwamba ulikuwa unataka kuangalia sehemu ambayo wewe utafiti zaidi kuliko sehemu nyingine, ama ilikuwa tu kwa sababu tu love ya kufanya ya kudirect na vitu vingine, ukawa na mix kwenye series kidogo, mziki kidogo, alafu kuna kipindi ukabase kwenye hizi series na movie kabisa kabisa, ukarudi tena kwenye mziki kidogo sasa hivi. Nataka kujua hiyo ilikuwa transformation yake.
Kwa upande wangu naweza nikawa najibu ambalo lina combine vitu vyote kivipi.
Mm. Mm.
Ni mimi huwa napenda kila ambacho kitatokeza kwamba nina uwezo wa kufanya, mimi huwa nafanya.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Yeah.
So issue itakuja labda kwenye namna ambavyo nakuwa na take time kwenye kushift, lakini kama kuigiza naweza, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Kudirect naweza, designing naweza, kushoot sijui videos naweza.
Mm.
So why nisifanye? So huwa mimi nafanya vyote.
Mm.
Ila tu nakuwa navipa time. Kama sasa hivi umeona nimetulia, sijaachia wimbo wangu wote.
Mm. Mm.
Lakini videos nimesha shoot, session kama 5 tayari nimesha ziedit na zimeisha.
Mm.
So sasa hivi niko na movie, nitamalizana na huku, nitahamia huku, hivyo. Kwa hiyo inakuwepo kuna streams nyingi ambazo mimi naendelea kuishi, umeshanielewa?
Mm. Yeah.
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 Of course, tumekuwa tukiona namna ambavyo umekuwa ukiwapambania wasanii ambao umekuwa ukifanya nao kazi.
Yeah.
Hii ni kitu ambacho of course kipo na nishakutana nacho mara kadhaa pia, sio tu directors, hata baadhi ya producers wamekuwa wakizungumza kwamba kuna wasanii wanafanya nao kazi afu mwisho wa siku hawataki kuzitoa zile ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naelewa ni kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo. Wanataka at least producer naye ajulikane, kuna kitu ambacho anakuwa anakifanya. The same to kwenye video kinachotokea.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wanafanya video na vitu kama hivyo, afu at the end unakuta kama video
Yeah.
Kastoki.
hazitoki, zinabaki ndani.
Mm.
Lakini Ghost pia amekuwa akipambana, oya kuna video hii hapa nini?
Mm.
Yeah.
Yes, so kama inaweza ikapata airtime hapa Dodoma TV it's okay. Unajua zile pale ni kitu kama hicho. Nini ambacho huwa unakiona mpaka unaamua kufanya hivi? Wasanii wameshafanya tayari, washalipia mpaka video, lakini mwisho wa siku pia hawataki kuzisambaza kwenye TV station na sehemu zingine.
Yeah. Issue inakuja ni kwamba trust, alafu na kingine niggas wengi ambao wanaimba mtaani sio kwamba wanajua wanachokifanya. Hicho ni kitu cha kwanza inatakiwa kila mtu ajue kwamba kuna wasanii wanaimba, tunaona ngoma zao YouTube, lakini huku nyuma kuna watu wengi wanaowapush.
Mm. Yeah.
Umeshaelewa? Hebu fanya hivi, hebu fanya hivi. Yeye mwenyewe haamini kwanza kwenye hicho kitu.
Mm.
So kwa sababu mimi nakuwa part ya kile kitu yeye alichokianzisha studio, akaja mpaka tukashuti, why mimi nisikichukue kwa nafasi yangu kwa kuona huyu mbona afuatilii hichi kitu, mimi nikakisogeza kwa nafasi hiyo.
Mm. Mm.
So nakuwa namsupport yeye pia na mimi mwenyewe nikiwa ndani ya huo mchongo.
Yeah. Mm.
Of course. So kuna namna kama wanakuwa wagumu fulani hivi, au labda ni kutokana na uelewa, hawaelewi kwamba natakiwa nifanyaje nifanyaje.
Umeshaelewa? Sidhani kama kuna tatizo kubwa sana la ugumu au uelewa. Nafikiri ni passion. Sijui ushanielewa.
Mm.
So mimi napenda kazi zangu actually. Yaani mimi naweza nika shoot video, nikamaliza, umenilipa, umeni budget, it's okay. Au sio? Lakini mimi napenda kazi zangu zichezwe TV. Umesha, sitaki kuwa director wa YouTube.
Zionekane watu wanajua kama Ghost bana kuna kitu anafanya.
Mm. Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Nishakaa muda, sio muda mrefu sana mimi nimekaa kwenye kudirect just kama 3 years toka nimeanza ile series.
Mm.
Lakini natamani kuona Comments nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti. So kama wewe unampa mtu video alafu anaenda anaiweka ndani, anakaa anaangalia mwenyewe, then anakwambia flash iliharibika, anarudi anakwambia anataka tena video. Hiyo inakuwa uongo.
Michezo yao hiyo. Yeah. Kwa hiyo na upande wa zile series zako ambazo wanazifanya,
Wanazingua kinyewe.
Yeah man.
impact yake ikoje sasa hivi, yani mwitikio? Kwa sababu nakumbuka mara mwisho tukutana akaniambia kwamba watu ni wanazielewa, na mimi kitu ambacho nilikiona kwamba ukienda sehemu fulani unakuta, hii link ya nani Agosti hapa, kwa unakuta zinakuwa, nataka kujua yani feedback yake, impact yake mtaani sasa hizi ikoje, na wewe una plan gani, una plan ipi na zile ambazo, kwa sababu ni vitu vikubwa kinoma, si unajua yani tukaanza kwa Dodoma upande wa kuigiza vitu vingine kama palikuwa pamepoa, na bendi iliyopita tulipata ndo si alikuwa yule sister nani, Binti Gwasa, Na hisi ndo
Yeah man. Yeah.
Ana.
ana ndo movie ambayo sasa hivi iko kidogo inatembea tembea. Kwa hiyo unaona kama kuna ka gap fulani hivi kametokea. Kwa hiyo ndio kwa kama unakuja kuirudisha fulani. Nataka kujua sasa hizi mwitikio ukoje kwenye upande wa filamu.
Mwitikio kwa upande wangu mimi naona imekuwa ni kitu kikubwa kuliko mziki kwa upande wangu. Kwa nini? Kwa sababu hizi clip nimekuwa nikiziachia muda wote nikiamua. Unajua ni tofauti na mziki, tunaenda kwa series hizo. Sasa hivi ngoja kwanza nitulie nifanyeje. Alafu pia mwanzoni nilikuwa sifanyi kazi zangu. Nilikuwa nafanya kazi na mtaalamu mmoja anaitwa Mapinduzi. Lakini zile kazi nilikuwa nasimamia mimi. Ushanielewa? Kwa sababu ilikuwa muda bado wa mimi kuweka akaunti yangu nikaanza kufanya shughuli zangu. So this time nafanya za kwangu sasa. Ushanielewa? Ninakuwepo muda mwingi. Yaani kuna namna tu yani sikosekani. Utanikosa huku lakini yeah, kitu kama hicho. So inafanya yani kuna watu kwanza wanatambulika kupitia ninachokifanya, ukiacha mimi tu kutambulika na hao watu wachache au wengi wanaonifahamu, pia kuna watu ambao niko nao sasa hivi walikuwa waigizi, walikuwa wafanyi chochote, kuna maproducer wanaotengeneza sound tracks pia wanafahamika. So tunaendelea.
Yeah. So umekuwa ukifanya vitu vingi sana kwenye sanaa kama ambavyo umezungumza movie, kuimba, vyote hivi at the same time.
Yeah.
So kivyote unaona kabisa game inakulipa. Yaani mpaka unasema kwamba yes, I make it.
Yeah, kwa upande wangu mimi sitaki kuwa mnafiki, nianze kudanganya na biashara nyingine before sijui nini. Kila ninachokuwa nacho kwa sasa hivi kwenye maisha yangu is just kimetokea kwenye kudirect. Ushanielewa? Sio visehemu ambavyo nimeweza kuanzisha kwa ajili ya kuendeleza maisha, vimetokea kwenye kudirect. Umeshanielewa? So kwa nafasi yake hapa mimi nilipo kwa sababu ya kudirect.
Yes. Maokoto yanazingatiwa.
Usikie mtaalamu.
Kwa hiyo ambayo inafuata sasa hivi ndio ambao umesema ambao ndio labda ndio Vixen huko, si ndio eh?
Hiyo tushamaliza. Nafikiri wataalamu wenyewe watafanya hilo jambo kuja lakini huyo bidada naye mashallah tunaye.
Naona si kwa dirishani pale kwa time imekata au si
Na wewe unatakiwa upate mpenzi hapa hapa kupitia kipindi.
mimi?
Small hujamsikia Agosti hapa anasema kwamba ashapata, ashakutana, yaani amesema kwamba unaweza kukutana na mtu popote pale.
Ah.
Halo.
Binti Gwasa.
Anamalizia binti Gwasa.
Halo.
Ghost, sio chochote cha kumalizia kwa yale ambayo sasa hivi nakutazama kupitia Dodoma TV karata mbili.
Kitu ambacho nataka kumalizia mimi ni kitu kimoja. Marapa wote wa Dodoma wajiandae. Basi.
Nimeshtuka yaani.
Wajiandae.
I was like, yaani unajua ni ameni intimidate ndo maana mimi kuwa hivyo kwa sababu nini kinakuja hicho?
Wajiandae mwanangu. Yeah. Nafikiri tutakutana kama kuna marapa lakini Dodoma, au sio? Nafikiri tutakutana, ila kama hakuna basi insha Allah nitapita mwenyewe.
Wakuachie njia.
Ila mimi nimewapa tu taarifa kwamba I'm coming.
Mwenyewe. Yeah. Tusepe jamani, time yetu sio rafiki au sio?
Sio. Nyingine kama hii ni kesho kuanzia saa 10 mpaka 12 kupitia Dodoma TV. Shoutouts kwa Ghost, shoutouts kwa Benebeti, shoutouts kwa Noah, shoutouts kwa Snout, shoutouts kwa Asia, shoutouts kwa Devi, lakini shoutouts kwa Winani ambao wamefanikisha karata mbili kwenda kwa hewa siku ya leo tarehe